Kwa mahakika zimu ilikujualo halikuli ukakwisha ni baadhi tu ya misemo mbalimbali ambayo waliitumia wazee wetu na baadhi ya watu mbalimbali miaka kadhaa iliyopita, tofauti kabisa na miaka ya sasa ambako kumekuwa na lugha tofauti, lakini huenda kukawa kuna wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club ambao wamekuwa wakishangilia pamoja na kuiunga mkono timu yao, lakini bado wakawa hawafahamu vizuri historia ya timu hiyo. Makala hii inakuletea historia fupi ya klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake hadi sasa chini ya Mohamed Dewji, ikiwa na viwanja kadhaa kule Bunju, kimoja cha mazoezi, kingine kikidaiwa kwamba ni cha nyasi bandia ambacho ni cha viwango vya lami, ambacho kinafanyika kuweza kuwa moja kati ya viwanja bora kabisa vinavyomilikiwa na klabu kongwe ya Simba Sports Club. Mimi ninayekuletea makala hii, mimi naitwa Kevin Novat kwa kushirikiana na mwenzangu Rehema Kavishe, mwandaaji wa makala hii. Karibu kupitia hapa Dream Online TV uweze kusubscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa hizi zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, nitakujuza kwa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukuandalia. Simba Sports Club ni timu ya mpira wa miguu inayopatikana nchini Tanzania katika mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, ambako inapatikana katika jiji la Dar es Salaam, jiji sukari kabisa. Lakini moja kati pia Simba Sports Club imeanzishwa mwaka 1936, miaka takriban 82 tangu kuanzishwa kwake. Wekundu hawa wa Msimbazi, tangu kuanzishwa kwake, klabu ya Simba imepitia majina tofauti tofauti kwa nyakati tofauti. Kwa mfano, klabu ya Simba ilikuwa inajulikana kwa majina tofauti kama vile Queens, Eagles, Sunderlands kabla ya kupewa jina la Simba Sports Club ilipofika mwaka 1971, jina ambalo linatumika hadi sasa tukiwa mwaka 2019. Hesabu ikiwa vizuri kwako, basi na hakikisha hautapotea wala kuwa nje ya ramani. Kuanzia mwaka 1971 hadi 2019 bado lingali linatumika hilo. Klabu ya Simba imekuwa ikikabiliwa na upinzani mkubwa katika soka la Tanzania ukitoka kwa mahasimu wao wa klabu ya Young Africans ambayo ilianzishwa mwaka 1935 mbele ikiwa ni nyuma ya klabu ya Simba Sports Club ilianzishwa mwaka 1936, mwaka mmoja kabla ya kuanzishwa kwa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Timu hizi pindi zilipokutana katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine, mechi huonekana kuteka hisia za wadau wa soka pamoja na mashabiki mbalimbali. Timu hizo zinazotoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mafanikio ya mechi za kimataifa. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba Sports Club ni pamoja na kufanikiwa kucheza finali za kombe la mabingwa, kombe la shirikisho mwaka 1993 dhidi ya klabu ya Stella Club Aidam nchini Ivory Coast, ambao klabu ya Simba ilipoteza pambano hilo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa kufungwa jumla ya magoli 2-0. Mafanikio mengine makubwa ambayo klabu ya Simba imeyapata ni pamoja na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali ya klabu ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika iliyofanyika mwaka 2003. Wekundu hao wa Msimbazi walifanikiwa kuitoa timu ngumu ya Zamalek nchini Misri katika hatua ya mikwaju ya penati, huku mchezaji bora wa mechi hiyo akichaguliwa kuwa golikipa wa klabu ya Simba Juma K Juma, Juma Kaseja, ambaye alifanikiwa kucheza penati mbili dhidi ya mafarao hao wa Misri, ambako ubingwa wa Tanzania na bara ulikuwaje. Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa, klabu hiyo ya Simba imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 19. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu nyakati tofauti tofauti, ambako ametoa kombe hilo mnamo mwaka 1965, mnamo mwaka 1966, 1972, 1973, 1976, 1977, lakini pia mwaka 1978, mwaka 1979, lakini pia mwaka 1980, mwaka 1993, 94, 94, 95, 2001, 2002, 2004, 2007, 2009, 2011 na 2018.
Lakini pia bila kusahau 2017, 2018 kombe mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara yakiwa yamewekwa kambani. Makombe mengine kama kombe la Tusker, klabu ya Simba ilifanikiwa kutoa kombe la Tusker kwa nyakati tofauti, ambako imetoa kombe hilo mara 5. Wekundu hawa Msimbazi maarufu kama mnyama atishaye kuliko wote mwituni, kombe la Tusker wametoa mwaka 2001, ikiwa ni miaka takribani 8 nyuma kutoka sasa. Lakini mwaka mwingine waliotoa kombe la Tusker ulikuwa ni mwaka 2002, mwaka 2003, mwaka 2004 na mwaka 2005 mfululizo ikiwa kombe la Tusker. Lakini pia mafanikio mengine ambayo ukiachana na ishu ya makombe, klabu ya Simba imekuwa timu ya kwanza nchini Tanzania kuamua kujiendesha yenyewe chini ya mwanahisa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye anamiliki hisa zipatazo asilimia 50 kama si 49 katika klabu hiyo mpaka sasa. Hiyo ikiwa ni historia fupi inahusu klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa. Napenda kuhitimisha kwa kuitakia kila la heri Simba Sports Club ambako imeanzisha juhudi mbalimbali za kuhakikisha na kuwa na uwanja wa mazoezi, lakini pia uwanja wao binafsi, mmoja ukiwa wa nyasi, mwingine ukiwa wa nyasi asilia, ambako tayari maendeleo ya uwanja huo yameendelea kuonekana mazuri chini ya mwanahisa, lakini pia mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye ni bilionea mdogo kuliko wote barani Afrika, ambako pia ameendelea kuwa kunako nafasi nzuri ya kuwekeza ndani ya klabu ya Simba, ikiwa ni pamoja na juhudi za pamoja pamoja na wakurugenzi wengine ndani ya Simba Sports Club kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata uwanja wa mzuri ambao kuendana na umri wao kama alivyokutajia, imeanzishwa mwaka 1936 ikiwa ni miaka takriban kama na 82 hivi sasa. Kwa ukongo huo, vipi washindwe kuwa na kiwanja kizuri kama ambacho sasa kinajengwa kule Bunju jijini Dar es Salaam? Kubwa zaidi kwenye hili ikiwa ni kuweza kuonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club ilivyojipanga kuhakikisha kwamba inaendana na ukongo wake, lakini pia inawezekana baadhi ya watu wakaona kama wamechelewa, lakini pia niseme soka ni maendeleo yanahitaji pesa zaidi. Niseme soka ni kitu kinachopendwa zaidi na watu mbalimbali, wakiwemo wenye umri tofauti, marika tofauti, jinsia tofauti, lakini pia wakati mwingine vyeo tofauti, kama akiwemo kiongozi mkubwa wa masuala ya kiserikali wamekuwa wakiingia humo, wakiwemo wasanii na mengine mbalimbali wamekuwa wakikutana kwenye soka. Kwa hiyo niseme soka ina raha yake kubwa zaidi kwenye hili. Niwaombee Simba, tuwaombee Simba kila la heri waweze kufanikiwa katika lile ambalo wale liazimia katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri. Hizo ndizo kwa taarifa. Kama unayo taarifa unatamani kuifahamu ama historia ya mchezaji, timu, lakini pia chochote kile utakachotamani kukifahamu, basi andika maoni yako kwa kukitaja kile unatamani kukifahamu, basi nami nitayafuatisha maoni yako na kuweza kuyasoma, lakini pia kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umekiomba kwacho. Mimi nitafanya kazi kwa ajili ya hicho. Mimi naitwa Kevin Novati, nishukuru kwa kuendelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya taarifa hizi, historia fupi ya hili ambalo lilikuwa na kufahamisha na kuambia zimu ile kujualo halikuli likakumaliza. Ukifahamu Simba na ukiwa shabiki wa Simba utaendelea kuwa na machungu na klabu ya Simba wakati wote ule. Kila lolote litakalotokea utapambana kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri. Simba na Yanga zimepishana mwaka mmoja kwenye kuanzishwa kwake ama umri. Young Africans ikiwa na miaka 83, Simba ikiwa na miaka 82. Yote kwa yote nimekuletea taarifa hizi zote kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu na baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali ambao wanaendelea kupokea taarifa hizi zote Tanzania na nje ya Tanzania. Kushukuru kwa kuhakikisha umesubscribe kwa wewe ambaye tayari, lakini kama bado hakikisha una subscribe, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii na baada ya hapo nitayasoma moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za Instagram kwa jina hilo hilo la Dream Online TV. Niseme nakushukuru sana Rehema Kavishe, bidada mwana sports makini kabisa huyu kutoka hapa nchini Tanzania kwa uandaaji wa makala hii murua kabisa ambayo imewafikia mashabiki wapenzi wa soka, naamini wako wengi kweli kweli kwenye rika tofauti, umri tofauti, vyeo tofauti, mkitamani kufahamu mengi zaidi.